Nimekutana na mrembo Kimna. Hii Kimna bwana, tulikutana na, I think nilikuwa kwenye movie moja vya Kikorea inaitwa hivyo hivyo Kimnana, sio Kimnana. Wewe ni Kimnana, Kimna.
Kimnana.
Kimnana.
Eh, jina la Instagram.
Ili ni jina lako kabisa au tumechukua yale ya kwetu ya Kinyamwezi?
Followers tu, majina ya Instagram tu.
Okay, watu wanataka kujua jina lako halisi, mtu waambie leo kwa mara ya kwanza.
Lily.
Lily, eh?
Mhm.
Okay Lily, mambo vipi kwanza?
Poa.
Umekuja kumsupport Vanessa Mdee, right?
Yeah. Vyote kama mwanamke kumsupport pia na pia ni shabiki wa muziki wake.
Wewe unapenda ngoma gani ya Vanessa Mdee?
Moyo. Moyo, yani zote, zote.
Hebu tuimbie kidogo. Tuimbie kidogo Moyo.
Moyo, Never Ever.
Kwenye ngoma ya Moyo ni mstari gani ambao unaukubali sana na kila saa unaoimba ukikumbuka ngoma ya Moyo?
Moyo usishindane na kichwa, yeah. Napenda huo mstari.
Moyo, ngoma ya Moyo imezungumzia vitu vingi sana. Yaani imebeba ndo kitu moyo, moyo kwa sababu unabeba vitu vingi. Kwenye ngoma yetu ya Moyo ni sehemu gani ambayo imekutouch sana na ishie kukutokea kwenye maisha ya kawaida?
Hakuna sehemu ambayo imewahi kunitokea katika maisha yangu, lakini ni wimbo wa mapenzi tu ambao unafundisha, una ujumbe mzuri, hata kama hauna historia nayo, lakini ni nyimbo nzuri.
Okay, Kim na sasa hivi nimekuona uko na TBWAY. TBWAY ni mshikaji, ni mpenzi, si ndio? Ni habuba, si ndio? Target ni nini wewe na TBWAY?
Target ni malengo yetu sisi wenyewe, yani sisi wenyewe ndio tunajua target zetu na malengo yetu na future yetu. So yeah.
Ndoa inakuja karibuni.
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia.
Okay. Na last time nilikuona tulikuwa Wasafi Festival, nakumbuka mwaka jana tulienda Mtwara. Kipindi hicho ulikuwa na TBWAY? Maana ulikuwa na au ilikuwa?
Umesema? Nyambo.
Last time tulikuwa Mtwara wote nakumbuka kwenye Wasafi Festival tunaenda kuizindua ile mara ya kwanza kabisa tulikuwa Mtwara kule, lakini kipindi hicho sikumuona TBWAY. Ni TBWAY ni juzi juzi au TBWAY tangia kitambo?
Tony ni boyfriend wangu mwaka wa 5 huu. Tuko like seriously.
Like serious? Na zile issue na Mondi?
No comment. Sitaki kuongea na hayo mambo wala sitaki kuhusisha hayo mambo kwa sasa hivi. Umeniuliza kwa mtu ambaye umeniuliza swali kwa mtu ambaye ananihusu TBWAY na nimekujibu. I think hiyo inatosha.
I want to know kwamba ilikuwa ni kweli.
Ndio nakwambiaje, no comment. Sitaki kuongea wala kujihusisha na hivyo vitu, ni vya nyuma, mambo yashaongeleka mengi yashapita. So sitaki kuviongelea kwa sababu sitaki kujihusisha navyo.
Okay.
Umeshaniuliza kuhusu mahusiano yangu, nimekwambia. Tony ni boyfriend wangu, niko naye mwaka wa 5 sasa.
Okay, mahusiano mengi ya mastaa waga yanaenda mwisho wa siku wanakuja kuvunjika. Wachache sana ambao waga wanakamilisha yale malengo yao ya kwamba, kwa sababu malengo ya mahusiano ni ndoa, obviously, hakuna kingine. Target ya ndoa ipo au ni kama ipo naye ni lini?
Of course ipo, mpaka mtu unakuwa naye kwenye mahusiano miaka 5 au hivyo, lazima kunakuwa na hiyo mipango ipo.
Okay.
Yeah.
Ni kweli ulionekana kwenye video ya Numzwanda, ilikuwa video queen, video vixen?
Video ya siku nyingi ndio video yangu ya kwanza.
Ndio ulikuonekana, si ndio wewe?
Yeah.
Okay, hii kazi unaendelea nao tayari ushaiacha?
Hapana, nimeacha video vixen mwaka na nusu sasa, unaenda mwaka wa pili. Sifanyi tena mambo ya video.
Sasa hivi umejihusisha na nini zaidi?
Sasa hivi niko kwenye fashion, modeling, matangazo, yeah.
Okay. Labda unaweza kuambia labda watu ambao wanafuatilia sana Kim ni baadhi ya kazi gani ambazo tayari umeshazifanya na waweze kuendelea kukusupport?
Du. Kazi ambazo nimewahi kuzifanya.
Ambazo umezifanya kwa sasa hivi ili waendelee kukusupport baada ya kuacha video vixen.
Kama hivyo nilivyosema kwamba nafanya modeling, nafanya fashion. Yeah, ndo nimebase sana huko.